Refresh.
It's Thursday kwenye Refresh ya Wasafi TV. Imepata nafasi ya kukutana na Nombo anayedai ni manager wa Nandy, and as for now hawapo tena pamoja kufanya kazi. The reason to why wametengana, jinsi gani walikuwa wakifanya kazi and many stuff like that, amefunguka hapa kwenye Refresh ya Wasafi TV.
Nandy kuna vitu fulani vilitokea tu hapo katikati ambavyo tukapishana kidogo, kwa hiyo tukawa hatufanyi kazi. Mimi kama msimamizi wa timu yake, nilikuwa nasimamia timu za promo na nini na nini, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu katikati hapo naweza nikavizungumza kwamba kuna kazi moja ilitokea ya aibu, kazi ya aibu ile kama unaipata, ndo kazi ambayo mimi nilisimamia kwa 100% naweza nikasema. Kwa hiyo kuna sitofahamu ya masuala ya kifedha kidogo katikati hapo ilitokea. Kwa hiyo katika maelewano tukapishana, tukawa tunajibishana, unajua zile. Kwa hiyo ukimwambia hichi sometime anaingilia mtu mwingine naye anaongea hichi, anaongea hichi. Kwa hiyo mimi na Nandy tulikuwa tunaweza tukaongea kitu tukaelewana. Lakini pia kuna mtu katikati tena alikuwepo naye akawa anaongea hili, anaongea hili, kwa hiyo wasemaji wakawa wawili na Nandy mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa bana, tukimaliza hii project mimi naona tutaendelea, lakini tutakuwa kama friend, tuna family kama tunavyoishi sasa hivi.
Lakini we know Nandy has a team. So wewe ulikuwa una play part ipi kwa Nandy, and labda tukisema umechangia mafanikio ya Nandy kwenye muziki wake ni kwa asilimia ngapi?
Kiukweli nilikuwa natamani sana kufanya kazi na Nandy, nikawa namtafuta Nandy. Siku moja nikapata nafasi ya kukutana naye, nikakaa naye chini, ni nusu saa tu, ilichukua nusu saa tu kuongea naye na akanielewa kufanya naye kazi. Niliongea naye kutokana na yeye alivyo, aina ya timu aliyokuwa nayo, nikamuelekeza sehemu gani anakwama, nikampa idea zangu, na yeye ndio vitu ambavyo alikuwa akivitafuta kwa wakati ule. Kwa hiyo akaniona kabisa nafaa kufanya naye kazi.
Unajua kuna raia sasa hivi ambao watakusikiliza na watasema unatafuta kiki kwa sababu probably hujawahi kuonekana wala hatujawahi kusikia, lakini labda ulikuwa low key, who knows. Lakini the fact of you coming na kumzungumzia Nandy, hauhofii kuchukuliwa kama ni mtafuta kiki?
Kusema natafuta kiki, sidhani kama nimeongea kitu kibaya cha kusema natafuta kiki kwa Nandy, kwa sababu Nandy bado ni rafiki yangu, tunawasiliana, tuna chat sometime, nikiwa na kitu naweza nikamwambia, na mara ya mwisho tumechat tu juzi hapo wakati anaenda msibani nimempa pole, umeona. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiki ambayo nimeitafuta hapa kusema eti labda nimesema chochote ambacho cha tofauti, hapana.
Refresh.